Mambo vipi? Karibu sana kwenye Micanthem ya Live Africa Media. Unaweza ukatoa siku kwenye page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia, pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment, subscribe, alafu tucheki mambo yanakaaje kaaje. Amani aje? Wananiite man himself Waynes DMA. Unaweza kana hala mimi kwenye page yangu ya Instagram, Facebook, Twitter @WaynesDMA. Lakini mjengoni niko na mnyama mkali, my brother from another mother, anaitwa MC Shujaa. Yeah, Dina House. Bana, inakuwaje mzee? Ya.
Fresh ase kwema.
Kama kawa baba.
Vipi harakati ndugu yangu?
Ni safi mzee.
Na mambo yanajisaga.
Anajisaga.
Noma na nusu, niambie ndugu yangu.
Hatari sana mzee. Tida tida lakini.
Kama kawaida.
Birida.
Sana.
Haina noma mzee. So before interview kwanza kuna unyama ambao tunakuwa tunauonyesha. Ama ni aje?
Hey, yo yo.
Itakuwa poa sana mzuka sana kama nitaamua kukudondishia mnato na biti au sio? So mimi nakudondoshia biti alafu unafanya unyama unyama.
Yeah, yeah, yeah.
Ama ni aje?
Yeah, yeah.
Let's go, let's go now. Let's go, let's go now.
Yeah, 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 yeah.
Right, you ready mzee? Right.
Uh-huh.
MC Shujaa.
Tena na tena.
Let's go man.
Yeah. Mic check 1 2.
Right.
Mic check 1 2.
Right, right, yo.
Mic check 1 2. Skiza yo, yo, sina vina saba mwilini 16, nikiandika 20 bazi vichwa panzi na karisha, hakuna wakubisha mwana harakati hivi dogo naipinga muziki umeanza wapi?
Let's go now.
Waulize wenzako waliopima wako wapi? Kama wewe ni mchafu basi dili na wasafi.
Right.
Tena na tena.
Yeah.
Yo, tena na tena.
Let's go now. God.
Yo, tena na tena.
God.
Skiza yo, kwenye speaker mindo mbabe nilibaki, usije peke yako itapendeza mkija raki. Hey, halafu na mavesi ya kutosha, mkija na mavesi ya kuunga mtasota. Siku hizo wananiita fundi la fundi, uwezo nilio nao wala sihitaji kundi. Hakuna anayejua kama mimi, mimi nitachana fupua mtabana nyinyi. Hey, sasa mtaniambia kitu gani kama mnachana sana sambona mjulikani?
Right, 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 right.
Yo mtani na yo yo.
Yes, sir. God. Where?
Mizuka mingi au sio bana?
Noma, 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 noma.
Yeah, yeah, kama hivyo. Yeah.
Yes. Na hiyo ilikuwa ni mnato na biti kutoka kwa MC Shujaa.
Yeah, tena na tena.
Bwana umetisha kinoma noma mzee. Umetisha hatari.
Shukrani kubwa, shukrani kubwa. Yeah, yeah.
Yeah, so ni vigezo vipi ambavyo vinamtambulisha mtu katika hip hop labda kuitwa ye ni MC mzee?
Yeah, kusema tuzungumzie kama hip hop, hip hop kwanza ina vitu vingi. Hip hop ni aina ya muziki.
Oh yeah.
Kwanza hip hop ni maisha, rap ipo ndani yake. Kwa hiyo hip hop ina vitu vingi, ila anayewakilisha vitu vyote, kwa sababu hip hop ina DJ, ina black dancer, ina MC mwenyewe. Sasa MC ndo mtu ambaye yupo kwenye mic, kwa anawakilisha vitu vingi. Yaani unaposema MC, cha kwanza lazima uwe kwanza unajua misingi ya hip hop.
Alright.
Kwa hiyo na hip hop ina vitu vingi, na nguzo karibuni ina vitu karibuni vya vingi, karibuni 9 hivi, vilikuwa 5 vikaenda vikaongezeka vikapanda vikawa 9, au sio bana? Kwa hiyo ili uwe mwana hip hop kwanza lazima unajua kwanza hip hop sio kuchana tu.
Hatari, hatari mzee.
Unaweza kawa DJ, unaweza ukawa mchoraji, mtu wa magraphics yale. Unaweza ukawa mtu wa black dance, michezo ya kuvunjika ile, nadhani vijana wanaelewa, au sio bana?
Ni unyama mzee.
Hivyo yeah, yeah. Kwa hiyo kikubwa sana ukiwa MC ndo unaweza ukawakilisha vitu vyote.
Yes.
Ila hip hop ina vitu vingi, yani sio kwamba kitu kimoja tu kinakufanya wewe uwe hip hop.
Noma noma mzee. Na vipi kuhusiana labda na management mzee?
Yeah, yeah. Management bado. Bado nadhani, na sio bado tu mimi kwa maana ya sina, lakini tukiangalia sababu tupo kwenye muziki Domtown muda mrefu, lakini pia swala la management sidhani kama yani bado, yani tukija tukizungumzia katika game kiujumla, management Dodoma bado hakuna.
Yes, sure. Yes.
Tuseme kama hakuna ina maana, lakini maana ya hakuna ina maana sio kila msanii anayo management. Kwa hiyo management sioni yani ile kama kuna mtu anasema management kweli, kwa sababu muziki bado haujaanza kuleta zile hela kama unavyojua. Alafu pia bado watu wana ule utamaduni wa kujua kwamba muziki ni uhuni. Kwa hiyo mimi kutokuwa na management sio kwamba labda nakwama, nafanya mambo yangu mwenyewe, nafanya mangoma yangu, nafanya harakati zangu zinaenda.
Oh yeah.
Kwa hiyo mambo mengine kama management ni kitu kikubwa, kitu kizuri, kwa kama kikitokea mbele tutafanya kazi, lakini kwa wadau na aina ya muziki sasa hivi bado management yani hamna, yani watu hawajaweka macho kwa wasanii kuona kwamba tumdhamini mtu fulani tuwekee hela, lakini reality ni kwamba sisi ni hela ambazo zinatembea, tuna uwezo mkubwa, tunafanya vitu vikubwa.
Sure, sure mzee. Oh yeah.
Kwa hiyo Mungu akisaidia management zikija, lolote linaweza likatokea, kwa sababu si dhambi kuwa na management. Haijalishi wewe mwana hip hop wa kuimba nini nini, management ina maana ni kwamba uongozi wa msanii.
Umeona muziki unahitaji vitu vingi, au sio bana?
Okay.
Kwa hiyo kama hivyo.
Ni kweli mzee. Ehe, ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma labda ikatokea labda collaboration ya aina yoyote mzee? Aha.
Msanii wa kufanya naye kazi.
Yes.
Kikawaida kwanza mimi huwa mimi naamini muziki naofanya. Mimi sijawahi kuwa na dream ya kusema kwamba lazima nifanye na msanii fulani, kwa sababu ya Mungu ni mengi, lolote huwa linatokea, au sio bana?
Sure. Mm.
Kwa hiyo mimi nikifanya ngoma track, nikifanya track yangu studio ninaisikiliza, kwa sababu kuna ngoma nyingine inahitaji tu mtu fulani, ngoma nyingine inahitaji awe huyu. Sio kila ngoma anaweza akakaa mtu yoyote. Kwa hiyo ikatokea nimefanya ngoma ambayo inamhitaji mtu huyo, mtu nitamcheki, tutaweza tukafanya kitu, au sio bana? Kwa sababu yeye msanii, mimi ni msanii, au sio bana?
Sawa sawa.
Naheshimu kazi yangu, asipoheshimu na yeye anaheshimu kazi yake. Kwa hiyo kikubwa ni kuheshimiana katika kazi. Tamcheki tu bana, ndugu, na project hii hapa tunaweza tukafanya kitu, hatuwezi kukwama hivyo.
Mimi naamini kuwa katika hii game yako ya hip hop umeona unaoifanya, naamini kuwa kuna msanii ambaye ni role model wako, sio eh?
Yeah.
Naamini hivyo. So ni msanii gani ambaye anakuvutia kana kwamba hata wewe hapo ukitengeneza ngoma fulani hivi unaweza ukasema da, design kama huu msanii fulani hivi nikimweka kwenye hii ngoma anaweza akastiki fresh. We mtaje tu mzee.
Unajua ngoja nikwambie.
Ya Mungu mengi baba.
Sikiliza, unajua ngoja kuna kitu watu ambacho na labda hichi kitu sijawahi kuongeaga, lakini watu wanatakiwa wajue leo, au sio bana?
Okay? Yeah.
Mimi nimeanza kufanya mziki siku nyingi, yani kipindi mimi naanza kufanya mziki najifunza mziki, hata mambo ya role model sijui hizi role model tumezikuta huku, au sio bana? Wewe unajikuta unapenda mziki tu, una rap ovyo, unaimba ovyo, unaona mpaka mtano una udogo vipi huyu? Mbona kama, au sio bana? Lakini tumejikuta tunaishi kwenye mziki. Lakini tukija kwenye game wapo wengi wanafanya vizuri, yani siwezi kummention mmoja kwamba yani lazima awe fulani, lakini wapo wengi sana na ni wakali kibao. Kwa hiyo muda wa kazi ukifika, anapohitajika kufanya kazi tutafanya, lakini wasanii wakali ni kibao, yani ni wengi, sio msanii mmoja.
Sure.
Yani kwa hiyo naona kama nikimtaja msanii mmoja kama nitapunjika hivi, kwa sababu wakali wapo kibao, na kikubwa sisi tunafanya mziki, tunaishi, kwa hiyo tunahitaji tufanye kazi na watu tofauti. Yani hata kama ambayo sijui nitasema nimtaje, unaweza ukakuta nimefanya ngoma afu mimi na yeye kuna kitu kimoja wanasema chemistry ikawa hamna, au sio bana?
Mimi naelewa mzee.
Kwa hiyo tutakapofanya kazi inamhitaji mtu fulani, ndo kama nilivyosema mwanzo, tutachekiana tujue tunafanyaje. Lakini wasanii wakali ni wengi, na ndio maana watu wana mafanikio. Wasanii wazuri ni wengi, na msanii ni yoyote, inaweza ikatokea saa yoyote, muda wote, tukapiga kitu na kikawafikia Watanzania, mambo yakawa konki.
Hatari hatari mzee.
Yeah.
MC Shujaa, MC Mtata, mimi nakuona.
Yeah.
Unati ni kazi sio?
Amna ni kazi tu na ni vile unajua sema majina yanaumba, unajua huwezi kuwa shujaa pia kama unakuwa mnyonge, au sio bana?
Ni kweli mzee.
Lakini kikubwa tunaheshimu kazi, tunafanya kazi, ndio maana tuko hapa, au sio bana?
Ni kweli mzee. So labda si tutegemee nini joint nyingine mpya mzee?
Bana, katika wasanii ambao hawakai mwezi bila kushusha ngoma, John MC Shujaa, au sio bana? Nadhani siku wiki mbili tatu hapa nyuma nimeshusha ngoma mpya na niko naipush huko mitandaoni, nimeshapeleka media tofauti tofauti, ngoma inalia, harakati zinasogea, au sio bana? Kwa hiyo nadhani mwezi wa 7 huu hapa tarehe za mwanzoni lazima nishushe kitu kingine, na mipango ipo mikubwa, Mungu akisaidia hivyo, machupa nini, kila kitu kitakuja, kwa sababu tumechagua mziki, tumetumwa mziki, kwa acha tufanye mziki, au sio bana? Kwa hiyo muda wowote nadondosha kitu.
For sure mzee. Oh yeah.
Yeah.
Back in the days mwezi wa 5 Jitulize ndio track ambayo ulidropisha kipindi hicho, si ndio hivyo?
Yeah.
Lakini nimefanikiwa kusikiliza hiyo ngoma, lakini sijasikia, maana content kubwa ya ngoma ilikuwa ni Jitulize, si eh?
Yeah.
Lakini Jitulize sijaona sasa ngoma hii hapa, yani sijaona ili neno Jitulize kama kuwa pia kwenye hiyo ngoma yako yote, umeona.
Yeah.
Sasa hii mzee MC imekaaje? Maana ni MC Shujaa mzee na ni ngoma yako. Let's go now.
Ngoma umerudisha nyuma kidogo.
Sure.
Ngoma ilitoka mwaka jana nadhani mwezi wa 5 wa 4 hivi.
Mwezi wa 5.
Bana, Jitulize, ile ngoma kwanza ilikuwa inazungumzia mapenzi, au sio bana?
Sure.
Na ukisikiza na ni moja ya ngoma yangu kubwa ambayo ukisikiliza ina uwanja mpana sasa, inazungumzia mapenzi ile, kwa sababu sasa hivi kuna changamoto, yani kuna nyimbo za mapenzi ambazo huwezi kusikiliza mbele za watu au huwezi kusikiliza na wazee, lakini ile ni moja ya ngoma ambayo unaweza kusikiliza sehemu yoyote. Kwa maana kusema Jitulize, kwanza nilikuwa nimemwimbia mwanamke, unajua watu wa hip hop wanajua hatuwezi kusifia, au sio bana?
Sure.
Kwa hiyo nikawa nimemwimbia mwanamke maneno mazuri, nyimbo fulani hivi. Kwa hiyo ile nyimbo inamfanya atulie. Kwa maana kutulia sasa nikaona ni bora niweke Uswahili zaidi, niite Jitulize. Kwa ina maana atulie kwa Mnyamwezi, au sio bana?
Sure mzee.
Hivyo.
Unasikilizaga track za wasanii wengine au wasanii wenzako?
Yeah, nasikiza.
Unasikiliza?
Nipo kwenye dunia ya muziki, nisiposikiza muziki nitakuwa najikosea mimi mwenyewe pia.
Sawa, one more time.
Yeah.
Nichimbulie mstari mmoja tu wa track yoyote ya msanii wowote wa hip hop, yani kidogo tu mzee. Niamini. Let's go ne.
Ni yani mstari wa msanii yoyote.
Kidogo tu mzee.
Bana, kuna line moja ya Kubanda ipo kwenye ngoma yake moja inaitwa Macelebration. Anakwambia kufika mbali lazima uwe umejipanga mwanzoni, na ukitaka kuiba kengele weka pamba masikioni. Bwana, ni hatari.
Ni hatari mzee. Yes, yo.
Yeah.
Right. Bada time hii hapa ni ile time ya konki question. Ile time ya kudondoshia ile swali fulani hivi, swali la kufikirika. Ama ni aje? So you ready mzee baba? It's your time man.
Bwana, twende tuone,
Twende tuone.
tuone nini kitatokea, kwa sababu si unajua vichwa vina mambo mengi.
Au si kweli.
Yeah.
Watu wa hip hop bana. Sa mtaalam, sasa hivi labda nakudondoshia demu huyo hapo na mtongozaji, kwa sababu nimeshaona miziki yenu ina nature ya ugumu ugumu mzee.
Yeah.
Demu huyo hapo nimekudondoshia pap. Unaanzaje kutoa mashairi ya utongozaji mzee?
Yeah. Bana, sijui nisikujibu, sijui nikujibu.
Wewe ni jibu mzee.
Au sio bana? Mimi nadhani hayo mambo yana sehemu zake, kila kitu kina mazingira, au sio bana?
Ah, sure.
Na nadhani watu ambao wana confidence hivi vitu wanajua ile kitu waga hainaga njia. Yaani huwezi kusema nitamwambia mambo atanijibu poa. Umeona, unaweza kumwambia mambo afa akakujibu fresh vipi? Umeona? Unaanza kujing'ata. Kwa hiyo ni mazingira tu, afu kama mtu umemuelewa lolote linaweza likatokea, lakini sidhani kwa sababu ni makubaliano ya wawili, kwa hiyo nadhani kuna jambo litatokea.
Sure. Aha, umewahi kufikiria labda mziki wa kubana pua mzee, kuimba mziki wa kubana pua?
Sijui kama kuna mziki wa kubana pua, kwa sababu mimi nafanya
Miziki fulani hivi laini mzee, watu wanasemaga huyu jamaa anaimba mziki wa kubana pua, ndo kitu ambacho sure.
labda tu ni uelewa na mazingira, lakini sidhani kama kweli kuna mtu anaweza kaimba yeye akabana pua, yani akabana pua, lakini kwa sababu mziki una njia zake, kuna aina ya mziki, ndio maana kuna hip hop, R&B, kuna jazz, kuna rock, kuna hizi nini huku lingala, sijui kuna miziki kibao, na kila mziki una draft yake.
Sure.
Yani draft ya hip hop huwezi ukaiweka kwenye nini hizi jazz, sijui huwezi ukaiweka kwenye rock, au sio bana?
Eh?
Kwa hiyo kufikiria kufanya aina ya mziki mwingine sio rahisi, kwa sababu naamini nafanya hip hop, na hip hop pia ina wasikilizaji wengi, na kila mziki una wasikilizaji wengi, au sio bana?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuja kubana pua mimi sidhani, lakini mimi nachoangalia siku zote ni mziki mzuri, kwa sababu kuna ngoma za kuimba ni mbovu hazisikiliziki, na kuna ngoma za kuchana ni kali tu.
Mm.
Kwa hiyo silaha ya msanii ni kuwa na mziki mzuri.
Au sio?
Yani haijalishi ubane pua ufenyeje ufenyeje, lakini sidhani kama nitaacha kuchana kwa sababu hip hop ndio inanifanya niwe hapa leo hii.
Rame. Ah, for sure.
Yeah.
Ehe, sikia sasa.
Yeah.
16 bars, moja kati ya track ambayo ni kali kinoma noma, ni track yako ambayo umeidropisha muda si mrefu sana. Umeona? Lakini sasa nime 16 bars.
16 bars 2017 kama sikosei.
Sure.
Yeah.
Ni track ambayo mimi nimetokea kuielewa sana.
Yeah.
Muda si mrefu sana, sawa ni 2017 is not a case man. Umeona?
Yeah.
Lakini iko hivi, ile track nimefanikiwa kuisikiliza, umeona?
Yeah.
Lakini ile track cha kushangaza ina dakika 1 na sekunde 5.
Yeah.
Sasa hii imekaaje MC? Kwa sababu ni track ambayo nimeielewa. Lakini sasa kuisikiliza nikaona da, mbona kama ni unyama. Lakini sasa ina dakika moja, na dakika 1 na sekunde 5.
Au ikawa fupi.
Eh?
Yeah.
Yeah.
Unajua kwenye hip hop kuna vitu vingi sana.
Sure.
Like ile ngoma inaitwa 16 bars. Maana 16 bars ni mistari 16 au mapande 16.
Yeah. Mm. Oh yeah.
Hiyo haikatazwi. Yani unaweza ukafanya MC yani kwamba hii tu acha niifanye iwe hivi.
Mm. Sure.
Umeshaelewa?
Mm.
Kwa hiyo na watu wengi wameshafanya, na mimi nikaona tu niifanye, lakini na nilivyoifanya pia baada ya kuifanyia na video yake nikaona watu wameipokea sana.
Mm.
Oh bana, MC unatengenezaje ngoma fupi? Na ni ngoma ambayo watu wengi mpaka leo wanahitaji niirudie niifanye nzima.
Sure.
Lakini mpaka sasa hivi nipo kwenye mazungumzo na baadhi ya watu, nadhani hiyo 16 bars lazima itakuja kutoka na itakuwa ina wasanii wengi wa hip hop, wanaweza kafika karibuni wasanii hata 10.
Mm.
Unaona ziko hizo, unafanya cypher, unapiga bonge la cypher nini?
Ngoma moja mzee. Hatari mzee.
Ngoma dakika 10 ni chache sana kwa hip hop. Ni chache sana, unaweza kupiga hata ngoma mpaka dakika 12.
Ah, hatari hatari mzee.
Yeah. Umo na kila na maana hiyo ngoma 12 na maana content inakuwa sio moja.
Woo.
Yani ile inakuwa ni cypher, lakini kila msanii atakayeimba mule inakuwa ana mistari 16.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo mistari 16.
Mm.
Kwa hiyo mimi niliotengeneza 16 bars na maana mistari 16 ya kwangu, na kila msanii atapitisha mistari yake 16, haitozidi wala haitopungua. Au sio bana? Ili tuje tuendelee, tuweke mwendelezo wa 16 bars.
Sio kama umenielewa?
Yes.
Yeah.
Thanks for your time, man.
Yeah.
And I hope umeenjoy kinoma noma, au sio? And a big shout pia ziweze kwenda kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu at Live Africa Media.
Yeah, na shukrani mingi.
Pia shout zangu zote ziweze kwenda kwa director Uraka Chata nyuma kamera kwa kuendelea kukamilisha mpango mzima wa Live Africa Media Micanthem kuendelea kukamilisha hewani, au sio? My name is man himself Benz DMI. Hala, got you go.